Wana CCM tusimame imara kupigania chama chetu, lakini kusimamia ilani yetu. Tuendelee kuwa wamoja, upendo na mshikamano. Tusibaguke wala tusigombane wala tusitafute maneno maneno. Viongozi wetu wa jimbo hawa tuwapeni mashirikiano, mimi naamini tutafika pahala pazuri. Tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu, tuendelee kuwatunza wazazi wetu, kwa maana ya tuna wazee wetu wengine ni wagonjwa, lakini wana mchango mkubwa ndani ya maeneo yetu haya. Tuendelee kuwapa mashirikiano, lakini tuendelee viongozi kufanya ziara kwenye maeneo yetu yote. Tuendelee kusimamia, tuhakikishe wanachama wetu wote wanajisajili kwa njia ya kielektroniki. Mmefanya kazi kubwa, asilimia mliosajili ni kubwa, lakini tusipokamilisha palipobaki bado haitotupa picha nzuri. Kwa hiyo nasisitiza sana wanachama wote tuhakikishe tunajisajili kwa elektroniki ndani ya kipindi kifupi kijacho. Kiembe Samaki tuhakikishe wanachama wote wamesajiliwa na wako kwenye mfumo wa kielektroniki. Najua wanauliza wengine kadi zinachelewa kufika. Niwahakikishie, mimi ni mjumbe wa kamati kuu, naelewa na chama kimejipanga vizuri. Kadi zile zitapatikana kwa utaratibu ambao umepangwa, na tutafika muda kila mmoja atakuwa na kadi yake ya kielektroniki. Na kadi ambayo Chama cha Mapinduzi itaitoa ni kadi ambayo utaweza kufanyia shughuli mbalimbali, sio Chama cha Mapinduzi tu. Hiyo kadi itakuwa ni ya kiwango tofauti na kadi nyingine zozote. CCM oye! Itakuwa na matumizi zaidi ya kadi, maana unaona kadi ikishakuwa na kadi basi tu, lakini tunaifanya ya kiwango ya kisasa kabisa inayoendana na mifumo ya kielektroniki duniani. Huyo ndio Dr. Samia na huyo ndio Dr. Mwinyi. CCM oye! Lakini kwenye hili niwakumbushe wanachama wenzangu, ulipaji wa ada kwenye chama chetu. Naomba sana, chama chetu ndio chama pekee ambacho ada yake ni ndogo kweli kweli. Vyama vingine vyote ukisikia hivyo ada zao ni mtihani. Tusimamie tulipe ada. Wanachama sote tulipe ada. Mimi naamini ada ambayo tunatakiwa kulipa tunao uwezo wa kulipa kila mwezi au kwa mwaka. Wanachama sote tujitahidi sana tuhakikishe kwamba tumelipa ada katika maeneo haya.